Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na ofisi ya Wizara ya Maji. Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge wa Namtumbo, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Sasa naomba swali langu namba 160 lijibiwe kwa niaba ya wananchi wa Namtumbo.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge wa Namtumbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini wilayani Namtumbo ni 69%. Katika kutatua tatizo la maji jimbo la Namtumbo, serikali katika mwaka wa fedha 2021 kupitia RUWASA imekamilisha miradi miwili ambayo ni mradi wa maji Mkongo Gulioni na Himba na mradi wa maji Mtakuja. Miradi hiyo itahudumia jumla ya wananchi 9683 katika vijiji vya Mkongo Gulioni na Himba na Mtakuja. Utekelezaji wa mradi ya maji Likuyuseka Maganga, Njomlole, Ligunga, Lusewa na Kanjele unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwezi Mei 2021 na miradi ya Litola, Kumbura, Luhimbalilo na Ikesi inatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa mji wa Namtumbo, serikali inaendelea na mpango ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa muda mfupi, utekelezaji wa mradi wa uboreshaji ambapo bomba kuu na mabomba kwa ajili ya usambazaji yamelazwa umbali wa kilomita 31.92 na umegharimu shilingi milioni 653.2. Pia kazi ya kuunga wateja 1500 katika urefu wa bomba kilomita 24 inaendelea na inatarajiwa kukamilika mwezi Septemba 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia mpango wa muda mrefu, serikali imepanga kutekeleza mradi mkubwa kwa ajili ya maji kutoka vyanzo vya maji vya Likiwigi na Libula vyenye uwezo wa kuzalisha zaidi ya lita milioni 4 kwa siku. Usanifu wa mradi umekamilika na ujenzi unatarajiwa kuanza katika mwaka wa fedha 21/22.
Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nishukuru serikali kwa mradi huu wa Likuyuseka Maganga ambao ulikuwa ulitumia muda mrefu, umeanza kuonyesha dalili na sasa vituo vitano vinatoa maji kati ya vituo 53 vilivyopo. Lakini Mheshimiwa Spika, na maswali mawili A na B. A, kwa kuwa mradi ya Njomlole, Ligunga, Lusewa na Kanjele mabomba yametandazwa, ila tunapewa sababu ya kutokuwa na viunganishi katika mradi huo. Je, serikali viunganishi hivi vinatoka wapi? Kwa nini wasituletee mara moja ili watu wapate maji? Swali la pili, kwa upande wa mji wa Namtumbo, Mheshimiwa Naibu Spika, vitongoji vyake na maeneo ya Ruinga, Minazini, Lusenti, Libango, Suluti na Luegu wanapata maji mara moja kwa wiki. Mgao wake ni mkubwa sana na watu wanalalamika sana. Je, serikali inaweza ikafanya uboreshaji huu wa haraka ili wananchi wapate maji inavyotakiwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Vita Kawawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mabomba ni kweli yametandazwa na hivi viunganishi tayari na vyenyewe vimeshafika hapa nchini. Kwa hiyo ninachoweza kukujibu, nipende kumwagiza meneja wa mkoa wa RUWASA Ruvuma kuhakikisha mradi huu anakwenda kukamilisha mara moja na maji sasa yaweze kuwafikia wananchi. Swali lako la pili Umeongelea kuhusiana na ule mgao mkali wa mara moja kwa wiki. Tayari sisi kama wizara tumeendelea kujipanga kuhakikisha mgao wa maji maeneo yote yanakwenda kushughulikiwa na tunapunguza hayo maumivu ya mgao wa maji. Na hili pia ninamwagiza RM Ruvuma kuhakikisha anaendelea kuona namna bora ya kufanya kupitia vyanzo tulivyonavyo kuhakikisha mgao huu unapungua kutoka mara moja kwa wiki angalau mara nne kwa wiki. Lakini vile vile nipende kuagiza mameneja wa mikoa wote, hata pale Mwanza kwenye bunge, kwenye jimbo la Ilemela, maeneo ya Ilalila, Kahama, Nyamadoka, nahitaji kuona kwamba kila mmoja anawajibika vema. Kwa hiyo mameneja wote wa mikoa waweze kuhakikisha wanawajibika na maji yanaweza kuwafikia wananchi.
Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray, swali la nyongeza kwa kifupi.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Kwa kuwa tatizo la maji lililopo katika jimbo la Namtumbo linafanana kabisa na tatizo lililopo katika halmashauri ya wilaya ya Babati katika kata ya Riroda, Duru, Hoshan, Gidas, Hewasi. Je, ni lini serikali itakamilisha miradi ya maji yaliyoko katika maeneo hayo ili kumtua mama ndoo kichwani?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Regina viti maalum kutoka Babati kama ifuatavyo. Serikali, lengo jema kutoka Wizara ya Maji ni kuona kwamba miradi yote ambayo inatekelezwa inakamilika kwa wakati. Kwa hiyo hii miradi ambayo iko Babati inaendelea na utekelezaji itakamilika kulingana na muda wake wa utekelezaji namna ambavyo usanifu ulionyesha.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza kwenye hili swala la maji. Ninashukuru sana kwamba matatizo haya yanayotokea kwenye jimbo la Namtumbo yanafanana sawa kabisa na matatizo yaliyoko jimbo la Ndanda, hasa kwenye kata za Mlingura, Msikisi na Majani pamoja na vijiji vyake. Ninataka kufahamu sasa mpango mkakati wa serikali wa kuhakikisha kabla ya kiangazi kikuu tunapata maji ya kutosha na uhakika kwenye maeneo haya. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda kama ifuatavyo. Mpango mkakati wa serikali ni kuhakikisha tatizo la maji linapungua, na ndio maana Wizara ya Maji iliweza kuunda chombo hiki cha kushughulikia maji vijijini pamoja na usafi wa mazingira kwa maana ya RUWASA. Hivyo maeneo yote ambayo kwa sasa hivi yamekuwa yakipitia changamoto ya maji tunaendelea kuyashughulikia kwa karibu kabisa kwa nia ya dhati kuona kwamba tatizo la maji tunakwenda kulipunguza kama sio kulimaliza. Basi na maeneo ya Ndanda kama tulivyoongea Mheshimiwa mbunge, nimekuahidi kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha tutakuja angalau tuanze na kisima kimoja viwili, lakini mpango wa muda mrefu ni utaanza mwaka ujao wa fedha.
Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza kwenye wizara hii ya maji. Kwa kuwa wilaya ya Longido ni moja ya wilaya kame sana nchini, na kwa kuwa tuna baadhi ya milima ambayo ina vyanzo vya chemichemi kwenye misitu ya serikali kama Mlima Gelai, Mlima Ketumbeine, Mlima Longido na chemichemi iliyoko Matali A na chemichemi zinazotoka upande wa West Kilimanjaro kata za Olmolog na Kamwanga, na kuna mabonde ambayo yangeweza kuchimbwa mabwawa pamoja na visima virefu.
Swali Mheshimiwa.
Je, serikali ina mpango gani kusaidia kumaliza kero ya maji kwa wananchi wa jimbo la Longido?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Dr. Steven mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Mpango wa serikali, Mheshimiwa mbunge, ni kuona kwamba maeneo yote ambayo yana matatizo ya maji tunakwenda kuyashughulikia. Mheshimiwa mbunge Dr. Steven, tumekuwa tukiwasiliana kwa karibu na ninakupongeza sana kwa ufuatiliaji wako wa karibu. Ninachoweza kukuhakikishia kama tulivyozungumza, kijiji cha Opkeri kata ya Mundarata, kijiji cha Ogira kitongoji cha Ingokin, haya yote tunakwenda kuyashughulikia. Lengo ni kuona maeneo yale yote maji yanakwenda kutoka bombani, iwe kwa chanzo cha maji cha kisima ama chanzo kingine cha maji.
Mheshimiwa Juliana Shonza, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Mamlaka ya mji mdogo wa Mlowo wenye wakazi zaidi ya 70,000 unakabiliwa na changamoto kubwa sana ya maji. Naomba kufahamu nini mpango wa serikali katika kuwatua ndoo wanawake wa mji mdogo wa Mlowo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Juliana Shonza mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Serikali tayari imeendelea kufanya maelekezo na kutekeleza miradi maeneo ya Mlowo mpaka Tunduma. Kote tunaendelea kuhakikisha kuona kwamba maji yanakwenda kupatikana, na katika maeneo ambayo nimefanya ziara yangu ya awali kabisa ni maeneo ya Mlowo pamoja na Tunduma, na tayari tulimsimamisha yule mtumishi ambaye hakuwa tayari kuendana na kasi ya sasa na tukamweka pale meneja wa mkoa wa RUWASA kwa sababu ni mtendaji mzuri, lakini tayari mkeka tumeshauandaa, tunaenda kuongeza timu maeneo yale ya Mlowo na Tunduma ili kuona maji yanakwenda kutoka.
Mheshimiwa Jeremiah Mrimi, swali la nyongeza.
Asante sana Naibu Spika kwa nafasi hii. Kwa kuwa tatizo la maji katika jimbo la Serengeti ni sawa kabisa na tatizo la maji kule Namtumbo, na naipongeza sana wizara. Rafiki yangu Jumaa amejitahidi sana kuhakikisha mradi wetu wa maji hasa ule wa chujio unakamilika, lakini mpaka sasa hivi bado mradi ule haujakamilika, lakini pia kupeleka maji katika vijiji vya jirani. Je, ni lini serikali itakamilisha miradi hii yote miwili?
Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri wangu kwa namna bora na nzuri ya kujibu maswali. Kweli nimeamini mtoto wa samaki hafundishi kuogelea. Hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini kubwa ambalo nataka niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maji tumepokea miradi 177 ambayo ni kichefuchefu ambayo ilikuwa ikichafua wizara. Sasa mkakati wa wizara baada ya kuanzisha wakala wa maji vijijini RUWASA, tukasema miradi hii yote kichefuchefu ikiwemo mradi wa Mugumu ambao ulikuwa ukichafua, sasa hivi tunaukwamua, na katika wiki hii tunatoa fedha zaidi ya milioni 300 kuhakikisha mradi tunakamilisha na wananchi wa Mugumu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa.